Habari za wakati huu ndugu wanafunzi na watazamaji wa kipindi chetu cha Darasa Mtandao. Naitwa Mwalimu Kohelet Ruhwago, mwalimu wa somo la Kiswahili. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia marudio katika somo la Kiswahili kidato cha 4. Tutajikita zaidi katika mada kuu mjengo wa tungo na mada ndogo aina za tungo. Na nataraji baada ya kipindi hiki mwanafunzi uweze kufafanua dhana ya tungo, aina za tungo na uweze kulinganisha na kulinganua kati ya aina moja ya tungo na nyingine. Mwisho tutaangazia maswali mbalimbali yanayoendana na mada yetu pendwa kabisa ya aina za tungo. Kwa kuanza, tuanze kwa kufasiri dhana ya tungo. Neno tungo hutumiwa likiwa na maana ya neno au mfululizo wa maneno unaotoa taarifa fulani. Tungo ni neno au mfululizo wa maneno unaotoa taarifa fulani. Hii ina maana kwamba tungo linaweza kuwa neno moja au mfululizo wa maneno, yaani neno zaidi ya moja. Tungo inaweza kutoa taarifa kamili au isiyo kamili. Na katika tungo, tungo zipo za namna mbalimbali, tunaita aina za tungo. Tungo zipo za aina mbalimbali. Kimsingi kuna aina kuu nne za tungo ambazo ni tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi na tungo sentensi. Hizi ni aina kuu za tungo na zinatofautiana katika hadhi. Kwa mfano, hapa tuna tungo neno, kirai, kishazi na sentensi. Nimepanga vipashio kulingana na hadhi. Katika tungo neno ndicho kipashio kidogo kabisa katika mfululizo wa vipashio vya tungo. Kirai ni kikubwa kuliko neno, lakini ni kidogo kuliko kishazi na sentensi. Kishazi ni kidogo kuliko sentensi, lakini ni kikubwa kuliko neno na kirai. Sentensi ndicho kipashio cha juu kabisa katika mfululizo wa vipashio vya tungo. Katika tungo hizi zipo baadhi ya tungo ambazo zinatoa taarifa kamili na ziko tungo ambazo hazitoi taarifa kamili. Ndio maana hata kwenye dhana ya tungo tumesema ni neno au mfululizo wa maneno unaotoa taarifa fulani. Taarifa hiyo inaweza kukamilika au isikamilike, inategemea na aina ipi ya tungo ambayo unajiegemeza. Katika mjadala huu tutajikita katika kujadili aina tatu za tungo ambazo ni tungo kirai, tungo kishazi na tungo sentensi. Ingawaje katika tungo neno unajikita kwenye aina mbalimbali za maneno. Kwa hiyo tuangalie tungo kirai. Tungo kirai, nini maana ya kirai? Kirai ni aina ya tungo yenye neno kuu moja.
Kirai ni aina ya tungo yenye neno kuu moja. Hii ina maana kwamba kirai inawezekana kisiundwe na neno moja, bali huweza kuundwa na neno zaidi ya moja. Inategemea na mahusiano yaliyopo baina ya neno moja na jingine. Kwa mfano, kaka yangu. Kaka yangu, hiki ni kirai nomino. Polepole ni kirai kitenzi. Kirai nomino japokuwa kimeundwa na nomino na kivumishi. Hii inaonyesha kwamba kaka ni neno kuu, wakati yangu linatoa maelezo zaidi kuhusu neno kaka. Hii ni kwa sababu ya uhusiano uliopo baina ya neno moja na jingine. Virai vipo vya aina nyingi. Katika mjadala huu tutajikita katika aina nne za virai. Aina ya kwanza inaitwa kirai nomino, ambacho hutumia msimbo wa KN. Aina ya pili ni kirai kivumishi. Tunacho kirai kitenzi na kirai kielezi. Hizi ni aina kuu nne za virai tutakazozijadili katika mjadala huu wa leo. Kwa kuanza, tuanze na kirai nomino. Nini maana ya kirai nomino? Kirai nomino ni aina ya kirai ambacho neno kuu ni nomino. Kirai nomino ni aina ya kirai ambacho neno kuu ni nomino. Maneno mengine huungana na kirai nomino iwapo yana mahusiano na nomino. Hii ina maana kwamba katika kirai nomino si nomino peke yake inayohusika, bali yapo na maneno mengine. Maneno hayo huingizwa katika kirai nomino iwapo yana uhusiano wa moja kwa moja na nomino. Kwa hiyo katika kubaini virai ni lazima tuangalie uhusiano uliopo baina ya neno moja na jingine. Sasa utajueje kama hiki ni kirai nomino? Utatambua kama ni kirai nomino kutokana na miundo ifuatayo. Tunasema miundo ya kirai nomino. Muundo wa kirai nomino. Kirai nomino kina miundo mbalimbali. Muundo wa kwanza ni nomino peke yake. Nomino peke yake ina hadhi ya kirai nomino. Kwa mfano, baba anakuja. Anakuja ni nomino, lakini ina hadhi ya kirai nomino. Lakini pia kirai nomino kinaweza kuundwa na nomino mbili zilizounganishwa. Nomino mbili zilizounganishwa, yaani nomino kiunganishi nomino. Kwa mfano, bibi na babu hawatakuja. Bibi na babu zote kwa pamoja ni kirai nomino kilichoundwa na nomino kiunganishi na nomino. Ndio maana ya nomino mbili zilizounganishwa. Zimeunganishwa kwa nini? Zimeunganishwa kwa kiunganishi.
Kirai nomino kinaweza kuundwa na nomino na kivumishi. Nomino na kivumishi kwa pamoja vinaweza kuunda kirai nomino. Kwa mfano, mdogo wangu atarudi. Mdogo ni nomino, wangu ni kivumishi. Vyote kwa pamoja vinaunda kirai nomino. Kwa nini kivumishi kinaingia kwenye kirai nomino? Kwa sababu kinatoa taarifa zaidi juu ya nomino, hivyo kuna uhusiano wa moja kwa moja. Kirai nomino pia kinaweza kuundwa na kiwakilishi peke yake. Kiwakilishi peke yake, hatuna kirai kiwakilishi, kwa sababu kiwakilishi ni maneno yanayotumiwa badala ya nomino. Kwa hiyo kiwakilishi huingizwa katika muundo wa kirai nomino. Kwa mfano, sisi ni wagonjwa. Sisi ni kiwakilishi, lakini ni kirai nomino. Muundo mwingine wa kirai nomino, ni ule wenye kiwakilishi na kivumishi. Kiwakilishi na kivumishi. Kwa mfano, wale wote ni wanafunzi. Wale wote ni wanafunzi. Wale ni kiwakilishi, wote ni kivumishi. Kwa ujumla hicho ni kirai nomino. Kirai nomino pia kinaweza kuundwa na nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Kishazi tegemezi kivumishi mara nyingi huwa na matumizi ya o rejeshi. Kwa mfano, mbuzi aliyechinjwa ameliwa. Mbuzi aliyechinjwa ameliwa. Kuanzia mbuzi mpaka aliyechinjwa, hicho chote ni kirai nomino chenye nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Unapotumia o rejeshi, o rejeshi inabadilisha kategoria ya neno. Hiki si kitenzi tena, bali kinakuwa ni kivumishi. Kinatoa taarifa zaidi juu ya nomino mbuzi. Baada ya kuangalia miundo mbalimbali ya kirai nomino, hebu tuangalie kirai kivumishi kwa ufupi sana. Kirai kivumishi ni aina ya kirai ambacho neno kuu ni kivumishi. Maneno mengine huambatana na kirai kivumishi iwapo yana uhusiano na kivumishi. Kwa mfano, mtoto mweusi ti amekamatwa. Mtoto mweusi ti, hii mweusi ti, chote hiki ni kirai kivumishi ambacho kimeundwa na kivumishi na kielezi chake. Ipo miundo mingi tu ya kirai kivumishi. Aina nyingine ya kirai ni kirai kielezi. Kirai kielezi ni aina ya kirai ambacho neno kuu ni kielezi.
Ni aina ya kirai ambacho neno kuu ni kielezi. Tofauti na virai vingine, kirai kielezi huundwa na kielezi. Kwa hiyo pale unapokuta kuna kielezi, basi hicho ni kirai kielezi, kutegemea na mazingira ambayo kielezi hicho kipo. Kwa mfano, mjomba anatembea kwa madaha. Neno kwa madaha ni kielezi, kwa hiyo hiki ni kirai kielezi, kimeundwa na kielezi. Hiki ni kielezi cha namna au jinsi, namna anavyotembea. Anatembeaje? Anatembea kwa madaha. Aina nyingine ya kirai ni kirai kitenzi. Kirai kitenzi. Kirai kitenzi ni aina ya kirai ambacho neno kuu ni kitenzi. Aina ya kirai ambacho neno kuu ni kitenzi. Na aina hii ya kirai huwa na miundo mbalimbali. Inaweza kuundwa na kitenzi kikuu peke yake, kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu, pamoja na miundo mingineyo. Kwa mfano, John amekamatwa. Amekamatwa, hiki ni kirai kitenzi kilichoundwa na kitenzi kikuu. Mfano mwingine, wanafunzi walikuwa hawataki kurudi. Hiki chote ni kirai kitenzi, kimeundwa na kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu. Kurudi ni kitenzi kikuu. Vitenzi vingine vyote vya nyuma hivi ni vitenzi visaidizi. Hiki ni kirai kitenzi. Ikumbuke kwamba kila aina ya kirai ina miundo yake. Tumefafanua zaidi muundo wa kirai nomino, lakini ukumbuke kwamba virai vyote hivi vina miundo yake. Baada ya kuangalia tungo kirai, tuangalie tungo kishazi. Tungo kishazi. Nini maana ya kishazi? Kishazi ni aina ya tungo yenye kitenzi ndani yake. Kishazi ni aina ya tungo yenye kitenzi ndani yake. Kitenzi hicho kinaweza kutoa taarifa kamili au isiyo kamili. Kwa hiyo pale unapoona kuna kitenzi, hapo ndipo kwenye dhana ya kishazi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa dhana ya kishazi huenda sambamba na kitenzi ambacho kinaweza kutoa taarifa kamili au isiyo kamili. Na kama imetoa taarifa kamili, tutasema hicho ni kishazi huru, na kama taarifa isiyo kamili itakuwa ni kishazi tegemezi. Na hivyo tunasema hizo ni aina za vishazi.
Kwa hiyo aina za vishazi, kuna kishazi huru na kishazi tegemezi. Tuanze na kishazi huru. Kishazi huru ni aina ya kishazi kinachoundwa na kitenzi kikuu ambacho kwa kawaida hutoa taarifa iliyo kamili. Ni aina ya kishazi kinachoundwa na kitenzi kikuu ambacho kwa kawaida hutoa taarifa kamili. Kwa mfano, mwalimu anafundisha. Hiki ni kishazi huru. Kishazi huru kwa sababu kimehusisha kitenzi kikuu ambacho kwa kawaida hutoa taarifa kamili. Kijana anakula sana. Hiki chote ni kishazi huru, kwani kuna kitenzi kikuu ndani yake. Kwa hiyo kama taarifa imekamilika, hicho kitakuwa ni kishazi huru. Kishazi tegemezi ni aina ya kishazi ambacho hakitoi taarifa iliyokamilika mpaka kiambatane na kishazi huru. Kishazi tegemezi hakitoi taarifa kamili mpaka kiambatane na kishazi huru. Hapa kuna dhana ya utegemezi. Hata kwenye maisha ya kawaida ukisema huyu ni tegemezi, manake yeye mwenyewe hawezi kujikamilisha mpaka ategemee msaada wa mtu au watu wengine. Ndivyo inavyokuwa kwenye kishazi tegemezi. Ili kiweze kutoa taarifa kamili ni lazima kiambatane na kishazi huru. Kwa mfano, mwalimu anayefundisha amefanya nini? Bado kuna taarifa nyingine inatakiwa ili tuweze kupata taarifa iliyokamilika. Kwa hiyo hiki ni kishazi tegemezi kwa sababu hakitoi taarifa kamili. Wanafunzi wamesema kwamba kuna taarifa nyingine inatakiwa ili ujumbe uweze kukamilika. Hali kama hii tunasema hicho ni kishazi tegemezi. Na zipo namna mbalimbali za kubaini kishazi tegemezi. Tuangalie sifa bainifu za kishazi tegemezi. Sifa bainifu za kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi kina sifa mbalimbali. Moja, hakitoi taarifa iliyo kamili. Kishazi tegemezi hakitoi taarifa iliyo kamili mpaka kiambatane na kishazi huru. Sifa nyingine, kishazi tegemezi huweza kutanguliwa ama kufuatwa na kishazi huru. Kishazi tegemezi kinaweza kutanguliwa au kufuatwa na kishazi huru. Hii inamaanisha nini? Kwamba kishazi tegemezi kinaweza kuwa mwanzoni, yaani kabla ya kishazi huru, au kikawa baada ya kishazi huru.
Tazama mifano ifuatayo. Wa kwanza, nilimuona alivyopigwa. Nilimuona alivyopigwa. Nilimuona alivyopigwa. Alivyopigwa, hiki ni kishazi tegemezi. Nilimuona, hiki ni kishazi huru. Kishazi huru kimeanza mwanzoni, kishazi tegemezi kimefuata. Mfano mwingine, kuku aliyeliwa hakuchinjwa. Kuku aliyeliwa hakuchinjwa. Aliyeliwa ni kishazi tegemezi, hakuchinjwa ni kishazi huru. Na hapa nilimuona, tulisema hiki ni kishazi huru. Hii inaonyesha kwamba kishazi tegemezi kinaweza kuanza kabla au kikaja baada ya kishazi huru, kama mifano hii inavyojionyesha. Sifa nyingine, kishazi tegemezi huweza kutambulika kutokana na matumizi ya viambishi virejeshi. Kishazi tegemezi huweza kutambulika kutokana na matumizi ya viambishi virejeshi. Kwa mfano, bata anayeimba haonekani. Anayeimba ina matumizi ya o rejeshi. Anayeimba ina matumizi ya o rejeshi ya hii ye. Matumizi ya ye yanaonyesha kwamba hii ni sentensi changamano, lakini pia hiki ni kishazi tegemezi. O rejeshi inapotumika katika sentensi mara nyingi husababisha hali ya utegemezi. Sifa nyingine ya kishazi tegemezi, kishazi tegemezi kinaweza kutambuliwa kwa kutumia maneno kama kwamba, kuwa, kwa sababu na mengineyo. Huweza kutambuliwa kwa kutumia maneno kama kwamba, kwa kuwa au mzizi wa amba. Kwa mfano, watu wamesema kuwa, watu wamesema kuwa, bado kuna taarifa nyingine inatakiwa ili ujumbe uweze kukamilika. Hizi ni baadhi tu ya sifa za kishazi tegemezi, zipo nyingi. Baada ya kuangalia dhana ya kishazi, tuangalie tungo sentensi. Nini maana ya sentensi? Sentensi ni neno au kikundi cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu na hutoa taarifa kamili. Ni neno au kikundi cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu na hutoa taarifa kamili. Hiyo ni sentensi. Ili iwe sentensi lazima iwe na muundo wa kiima na kiarifu na itoe taarifa iliyo kamili. Ndio maana mwanzo nilisema kwamba zipo baadhi ya tungo zinatoa taarifa kamili, lakini kuna tungo ambazo hazitoi taarifa kamili. Tungo inayotoa taarifa kamili ni pamoja na tungo sentensi. Kwa mfano, kitabu kitasomwa. Hii ni sentensi inatoa taarifa kamili na ina muundo wa kiima na kiarifu. Kitabu ni kiima, kitasomwa ni kiarifu. Anatembea. Anatembea ni neno moja, lakini pia ni sentensi. Ndio maana tumesema sentensi inaweza ikawa neno au kikundi cha maneno. Muundo wa sentensi. Sentensi ina miundo mikubwa miwili ambayo ni kiima na kiarifu. Sentensi ina miundo mikubwa miwili ambayo ni kiima na kiarifu. Tuanze kwa kuangalia kiima. Kiima ni sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa. Sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa hujulikana kama kiima na hutokea upande wa kushoto mwa sentensi yako. Kwa mfano, mwanafunzi mrefu ameondoka. Mwanafunzi mrefu ameondoka. Mwanafunzi mrefu, hiki ni kiima. Upande mwingine hicho ni kiarifu. Hii inaonyesha kwamba mrefu ni taarifa tu au ni maelezo ya ziada ya neno mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi ni mtenda. Sehemu ya mtenda ina mwanafunzi pamoja na mrefu. Mrefu hii ni sifa na ni kivumishi. Kivumishi hutoa taarifa zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi. Kwa hiyo mwanafunzi na mrefu vyote kwa pamoja ni kiima. Na kiima kina miundo mbalimbali. Kiima kinaweza kuundwa na nomino peke yake, nomino na kivumishi, kiwakilishi peke yake, kiwakilishi na kivumishi, wakati mwingine nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Hata kitenzi jina kimoja au zaidi na kivumishi vinaingia kwenye kiima. Na uzuri mlishaangalia miundo mbalimbali ya kiima. Tuangalie dhana ya kiarifu. Kiarifu ni sehemu katika sentensi inayotoa taarifa juu ya mtenda au mtendwa. Hutoa taarifa juu ya mtenda au mtendwa. Mara nyingi huwa upande wa kulia katika sentensi. Na kiarifu ndiyo sehemu ya msingi kabisa katika sentensi, kwani huweza kusimama peke yake bila hata uwepo wa kiima. Kwa hiyo kama hakuna kiarifu, hiyo sio sentensi. Kwa mfano, watu wengi hawapendi kulala. Watu wengi hawapendi kulala. Hiki ni kiarifu. Watu wengi wamefanya nini? Hawapendi kulala. Hii ndo sehemu ya msingi kabisa katika sentensi ambayo huweza kusimama peke yake. Na kiarifu huweza kuwa na miundo mbalimbali. Kitenzi ndicho kipashio kikuu cha kiarifu, lakini ipo na miundo mingine. Inaweza kuwa kitenzi peke yake, kitenzi kisaidizi kimoja au zaidi na kitenzi kikuu, kitenzi kikuu na shamilisho, kitenzi kishirikishi na shamilisho, kitenzi kikuu Shamilisho na chagizo na mambo mengine mengi. Lakini yote hayo yanaashiria uwepo wa kiarifu katika sentensi. Nikupitishe kidogo kwenye aina za sentensi, alafu tuende tuangalie maswali mbalimbali. Kwa ujumla, kuna aina kuu nne za sentensi ambazo ni: ya kwanza, sentensi sahili; ya pili, sentensi ambatano; ya tatu, sentensi shurutia; na mwisho sentensi changamano. Hizi ni aina kuu nne za sentensi kwa ujumla wake. Kianza na sentensi sahili. Sentensi sahili ni aina ya sentensi inayoundwa na kishazi huru kimoja. Kishazi huru kimoja. Aina ya sentensi inayoundwa na kishazi huru kimoja, yaani kitenzi kikuu kimoja. Pale kunapokuwa na kitenzi kikuu kimoja ni kiashiria tosha kwamba hii ni sentensi sahili na hutoa taarifa iliyo kamili. Kwa mfano, kitabu kimepotea. Kitabu kimepotea, hii ni sentensi sahili kwani imeundwa na kitenzi kikuu kimoja. Wengine hawaimbi. Hiyo pia ni sentensi sahili. Anakula. Anakula pia hii ni sentensi inatoa taarifa kamili, ingawaje imeundwa na kitenzi peke yake, na hiki ndicho kishazi huru. Aina nyingine ni sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni aina ya sentensi inayoundwa na sentensi mbili au zaidi zilizounganishwa. Ni aina ya sentensi iliyoundwa na sentensi mbili au zaidi zilizounganishwa, na mara nyingi huunganishwa kwa kiunganishi. Inaweza kuwa sentensi sahili na sahili, sahili na changamano, au changamano na changamano. Kwa mfano, bibi anasoma lakini babu anaandika. Bibi anasoma lakini babu anaandika. Sentensi bibi anasoma, babu anaandika zimeunganishwa kwa kiunganishi. Aina nyingine ni sentensi shurutia. Sentensi shurutia ni aina ya sentensi yenye masharti. Sentensi zenye masharti au ni sentensi ambazo zina hali ya utegemezi, ambapo utegemezi wake hutokana na mofimu ki, nge, ngeli na ngali. Kwa mfano, akija tutakula. Mpaka lifanyike tukio la kuja ndipo tukio la kula lifuate. Angesoma angefaulu. Angesoma angefaulu. Kama umetumia nge, basi na hapa tumia nge. Angelikuja Tungelimuona. Ngeli ngeli. Hiyo ni sentensi shurutia. Aina ya mwisho ni sentensi changamano. Sentensi changamano ni aina ya sentensi iliyoundwa na kishazi tegemezi kimoja au zaidi na kishazi huru. Ni aina ya sentensi iliyoundwa na kishazi tegemezi kimoja au zaidi na kishazi huru. Sentensi hizi huambatana na utegemezi. Kwa mfano, mbuzi aliyechinjwa jana ameliwa leo. Mbuzi aliyechinjwa jana ameliwa leo. Hii ni sentensi changamano. Hizo ndizo aina kuu za sentensi katika lugha ya Kiswahili na katika mjadala wetu wa leo. Tunakwenda mapumziko kidogo, tukirudi tutaangazia kidogo maswali yanayoendana na mada yetu. Karibu tuweze kuangazia maswali mbalimbali yanayoendana na mada yetu. Tunayo maswali kadha wa kadha. Swali la kwanza, eleza tofauti iliyopo baina ya maneno yafuatayo. Moja, shamilisho na chagizo. B, kiima na kiarifu. C, sentensi ambatano na sentensi shurutia. D, kirai na kishazi. Swali kama hili ni swali la kawaida, halihitaji kupoteza muda. Tuanze kutofautisha hizi dhana. Pamoja na dhana hizi kutumika katika Kiswahili, bado zina tofauti kubwa, na swali linakutaka uoneshe tofauti za msingi zilizopo baina ya dhana ulizopewa hapo. Na katika kutofautisha, sharti utumie kiunganishi kinachotofautisha dhana moja na nyingine. Lakini pia ni muhimu kuweka mifano. Tumepewa shamilisho na chagizo. Shamilisho na chagizo. Nini maana ya shamilisho? Shamilisho ni nomino au kikundi nomino kinachotokea upande wa kiarifu. Na upande wa kiarifu katika sentensi tumeshaangalia ni ule upande wa kulia, ule upande unaotoa taarifa. Inapojitokeza nomino au kikundi nomino katika upande wa kiarifu, hiyo ndiyo inaitwa shamilisho. Kwa mfano, Mwajuma anakula chakula. Mwajuma ni nomino, chakula ni nomino. Huu ni upande wa kiima, huu ni upande wa kiarifu. Nomino au kikundi nomino kinachojitokeza upande wa kiarifu, hii ndiyo tunaita shamilisho. Lakini chagizo ni maneno yanayojaza nafasi ya kielezi katika sentensi. Kwa maneno mengine, ile sehemu ambayo kielezi kipo, kile ndiyo chagizo. Kwa mfano, Bibi anatembea polepole. Polepole hii ni chagizo. Hii ni tofauti ya msingi baina ya shamilisho na chagizo. Na ili kuonesha utofauti wa hizi dhana ni muhimu na ni lazima kuweka kiunganishi kinachotofautisha dhana hizi mbili. Ya pili, tumepewa kiima na kiarifu. Tulisema kiima ni sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa. Kiima ni sehemu katika sentensi inayojaza nafasi ya mtenda au mtendwa, na mara nyingi hutokea upande wa kushoto mwa sentensi. Kwa mfano, wagonjwa wengi wamepona. Wagonjwa wengi, hiki ni kiima. Lakini kiarifu ni sehemu katika sentensi inayotoa taarifa juu ya mtenda au mtendwa. Juu ya mtenda au mtendwa. Kwa mfano, wengi hawaandiki. Tunatenga, huku ni kiima, upande huu mwingine ni kiarifu. Tumeshatofautisha dhana ya kiima na kiarifu, na kuna kiunganishi ambacho kimetumika kutofautisha dhana hizi mbili. Ya tatu tumepewa sentensi ambatano na sentensi shurutia. Sentensi ambatano ni aina ya sentensi inayoundwa na sentensi mbili au zaidi zilizounganishwa. Sentensi mbili au zaidi zilizounganishwa kwa kiunganishi. Kwa mfano, sisi ni wachache lakini wao ni wengi. Wao ni wengi. Lakini sentensi shurutia ni aina ya sentensi yenye hali ya masharti. Sentensi hii huambatana na hali ya masharti. Kwa mfano, angelioga angelinawili.
Ngeli, ngeli. Hiyo ni sentensi shurutia. Mwisho, kirai na kishazi. Kirai tumesema ni aina ya tungo yenye neno kuu moja. Aina ya tungo yenye neno kuu moja. Kwa mfano, babu yake. Hiki ni kirai nomino. Lakini kishazi ni aina ya tungo inayoundwa na kitenzi. Kitenzi hicho kinaweza kutoa taarifa kamili au isiyo kamili. Kwa mfano, amekula chakula. Hiki ni kishazi. Bibi anayeondoka, hicho pia ni kishazi. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kujibu swali la kwanza lililokutaka utofautishe dhana moja na nyingine. Tuangalie swali la pili. Bainisha vishazi huru na vishazi tegemezi katika sentensi zifuatazo. Bainisha vishazi huru na vishazi tegemezi katika sentensi zifuatazo. Umepewa sentensi, kazi yako ni kubainisha vishazi huru na vishazi tegemezi. Kabula hakuelewa alivyoachwa na basi. Wanafunzi waliosimama mstari wa mbele wasogee mbele hatua mbili. Kusema kwamba hatupendi wali ni kusema uongo. Atafika leo asubuhi na mapema. Tuweze kubainisha kishazi huru na kishazi tegemezi. Unapobainisha kishazi huru na kishazi tegemezi, tunatumia vifupisho. Sentensi ya kwanza, Kabula hakuelewa alivyoachwa na basi. Kabula hakuelewa alivyoachwa na basi. Tulisema kishazi huru kinaundwa na kitenzi kikuu. Kishazi tegemezi hakitoi taarifa kamili mpaka kiambatane na kishazi huru. Kabula hakuelewa. Kabula hakuelewa alivyoachwa. Hii alivyoachwa kuna orejeshi. Kwa hiyo hiki ni kishazi tegemezi, wakati huku ni kishazi huru. Ya pili, wanafunzi waliosimama mstari wa mbele wasogee mbele hatua mbili. Unaanza kubainisha hapo. Wanafunzi waliosimama mstari wa mbele, mpaka hapa utakuta unaweka pumziko lako. Wanafunzi waliosimama mstari wa mbele, hicho chote ni kishazi tegemezi. Wasogee mbele hatua mbili, hiki ni kishazi huru. Hata katika hali ya kawaida, wanafunzi waliosimama mstari wa mbele wamefanya nini? Kuna taarifa inayokamilisha hapo ya kishazi huru. Sentensi ya tatu umepewa kusema kwamba hatupendi wali ni kusema uongo.
Kusema kwamba hatupendi wali, hiki ni kishazi tegemezi. Ni kusema uongo, hiki ni kishazi huru. Ya mwisho, atafika leo asubuhi na mapema. Ukiangalia hii sentensi hakuna sehemu yoyote yenye utegemezi. Kwa ujumla wake hiki chote ni kishazi huru. Kishazi tegemezi ni kapa, hakipo. Hivi ndivyo unavyoweza kujibu swali la kubainisha kishazi huru na kishazi tegemezi. Swali la tatu, kwa kutumia hoja nne na mifano, fafanua miundo ya kirai nomino. Kwa kutumia hoja nne na mifano, fafanua miundo ya kirai nomino. Tumeshaangalia miundo mbalimbali ya kirai nomino, hatuna haja ya kupoteza muda hapo. Naomba hilo swali ufanye mwenyewe kwa sababu tayari hoja unazo. Miundo ya kirai nomino tumeshaiangalia kwenye mjadala wetu. Miundo ya kirai nomino inaweza kuwa nomino peke yake, nomino na kivumishi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ukafanye hilo swali kwa umakini. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho huu, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya Darasa Mtandao. Asante.